Shule ya Upili ya Githiga iliyo eneo bunge la Githunguri Kaunti ya Kiambu imefungwa kwa muda usiojulikana kutokana na mgomo wa wanafunzi uliofanyika usiku wa kuamkia leo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, baadhi ya wabunge sasa wanamtaka Rais William Ruto kuafiki mkataba uliowekwa baina ya walimu na serikali.
Wiki ya pili ya muhula wa tatu baada ya kufunguliwa kwa shule nchini, kando na mgomo wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KUPPET, wanafunzi nao wameonekana kuchoka na mgomo wa walimu. Kulingana na wazazi, hakuna shughuli zozote za masomo zinazoendelea katika shule ya Githiga iliyoko eneo bunge la Githunguri kaunti ya Kiambu kutokana na mgomo wa walimu unaoendelea nchini.
Wangeweza kuja pamoja wasungumzane ili wakaweze kufikia hali ya kukubaliana, wakuwe katika nafasi kuruhusu walimu warudi shule kusaidia watoto wetu, maana kuna mitihani mbele zao. Watoto hawa wanahitaji kuwa karibu na walimu, na wasipokuwa na walimu vizuri, matokeo ya mtihani pia itakuwa shida.
Kaunti ya Bungoma, katika shule ya upili ya wavulana ya Bungoma, mwalimu mkuu wa shule hiyo Enoch Andanje anasema kuwa zaidi ya wanafunzi 1400 pekee wa kidato cha nne walioripoti.
Wanafunzi ambao wako shuleni saa hizi ni form 4 peke yao, na ni wanafunzi 479. Kwa sababu si wote wamekuja, kuna wengine bado hawajafungua wala form 4. Nitakana wawe 485. So wanafunzi sita bado walikuwa hawajafungua.
Mbunge wa Bumula Wamboka Wanami akizungumza katika kijiji cha Sirende kaunti ya Bungoma amemtaka Rais William Ruto kuafiki makubaliano baina ya serikali na walimu.
Walimu wana strike. Walimu wakistrike watoto wetu ndio wanaumia. Mheshimiwa, wewe ulielewana na walimu kasaini CBA, patia hao haki yao. Wacha kudhulumu walimu kupita hapo. Na uandike wale walimu 46,000. Hapa Sirende sisi tunataka walimu. Si tunataka walimu hapa? Kila mtu apatiwe haki.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.